Mstahiki Meya wa Jiji la Tanga Mheshimiwa Abdulrahman Shiloow Alhamisi ya Septemba 29, 2022 ametembelea na kukagua ujenzi wa ufungaji wa taa unaoendelea katika uwanja wa mchezo wa CCM Mkwakwani uliopo jijini Tanga na kusema mradi huo utasaidia katika maendeleo ya jiji na mkoa wa Tanga, kwani vilabu vya michezo ikiwemo Coastal Union na African Sports zitanufaika baada ya kukamilika kwa ujenzi huo. Shiloow akizungumza katika eneo hilo amesema kuwa uwekaji wa taa utatoa fursa kwa vijana.
Tunapotengeneza uwanja tunaimarisha na kuendeleza ajira za vijana kwenye mambo mbalimbali, mambo ya mpira wa miguu, basketball, volleyball, riadha na usanii ambao watatumia uwanja huu kuonesha maonesho mbalimbali. Lakini pia uwanja huu unatumika kwenye shughuli za kiserikali. Kwa hiyo sisi kama halmashauri ya jiji la Tanga tumeona na sisi tutumie nafasi yetu kusapoti maendeleo ya mkoa, lakini maendeleo ya halmashauri ya jiji la Tanga kwa kuweza kufanikisha zoezi hili kwa kusaidia klabu yetu ya Coastal Union na vilabu vingine vilivyoko katika jiji la Tanga.
Mstahiki Meya amesema uwanja wa CCM Mkwakwani ni miongoni mwa viwanja 7 nchini ambavyo serikali imetenga fedha kwa ajili ya kufanya maboresho makubwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo uboreshaji wa majukwaa, vyumba vya kubadilishia nguo, eneo la kuchezea pamoja na jukwaa kuu la wageni rasmi ili uweze kuwa uwanja wa kisasa.
Serikali pia ina fedha imetenga, serikali kuu, kwa ajili ya kuboresha viwanja 7 katika nchi hii. Kwa hiyo na katika viwanja hivyo Mkwakwani Stadium nayo ni miongoni mwa viwanja hivyo. Tunategemea tutaimarisha majukwaa, tutaimarisha vyumba vya kubadilishia, tutaimarisha pichi, tutaimarisha jukwaa kubwa la wageni rasmi. Kwa hiyo tunategemea uwanja huu utakuwa wa kisasa, na utakapokuwa wa kisasa maana yake sasa mashindano mengine yoyote yanaweza akaja Tanga kama yalivyopelekwa Arusha na sehemu nyingine.
Pia Mstahiki Meya akatumia nafasi hiyo kuwaalika wakazi wa Tanga kujitokeza kushuhudia mashindano ya Shimiwi ambayo yanatarajiwa kufanyika kitaifa hapo mkoani Tanga katika viwanja mbalimbali kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 hadi tarehe 15 mwezi wa 10. Uzinduzi rasmi unatarajia kufanyika tarehe 5 ya mwezi wa 10 ambapo mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Lakini pia tuna michezo ya Shimiwi kitaifa inafanyika Tanga, inaanza tarehe 1 na tarehe 5 itazinduliwa rasmi na Waziri Mkuu. Kwa hiyo Tanga iko vizuri.
Nao baadhi ya wakazi wa jiji la Tanga wanaozunguka eneo hilo la Mkwakwani wameeleza manufaa watakayoyapata mara baada ya kukamilika kwa uwanja huo.
Na faraja na matarajio mazuri kwa sababu kufungwa taa Mkwakwani hii inamaanisha nini? Ni fursa, sisi fursa inaongezeka zaidi ya kufanya biashara. Kwa nini nasema hivyo? Unajua mara nyingi ule muda ambao watu bado wako kazini au ndio katoka tu kazini, turn up ya watu kuja kuingia kwenye michezo inaweza ikawa ndogo. Lakini muda huu mtu anatoka kazini, anapumzika, anapata hata cha usiku kidogo chakula, alafu anakuja kuangalia mpira. Kwa hiyo ni fursa kubwa nzuri na idadi ya watu wanaweza kaongezeka kutokana na kwamba michezo itakuwa inafanyikia usiku.
Enelesi Muinami, Tanga Television.